Baada ya DC ambaye ametenguliwa na Mheshimiwa Rais kutokana na kauli zake ambazo amezisema, pia tumekuwekea hiyo video katika post iliyopita. Nimeona GODBLESS LEMA pia amezungumzia hilo na yeye amenukuu kile ambacho amekiandika. Askofu Benson Kalikawe Bongoza ameandika, mtekaji wa 4R akamatwa na kutenguliwa. Siku za karibuni nimekuwa nikiropoka kuwa kuna kundi lisilojulikana limeteka falsafa ya 4R iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo 4R zililenga kuliunganisha taifa, kuifungua nchi, kuijenga upya na kuboresha ustahimilivu baina ya makundi mbalimbali. Jumapili ya Septemba 1, 2024, mmoja wa watekaji wa 4R amejitokeza hadharani na kutoa siri kuwa alihusika katika kuvuruga nchi na kufanya uhaini wa serikali dhidi ya wananchi. Ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido anaitwa Marco Henry Ngumbi. Rais amemtengua uteuzi wake ndani ya masaa, lakini ni vyema tukatafakari ushahidi aloutoa kwa kina. Cha kwanza kwamba madiwani wote wa wilaya hiyo walipitishwa bila kupingwa kwa njama za serikali, hawana uhalali. Je, madiwani haramu wanawezaje kutunga sheria halali katika halmashauri zetu? Pili, DC mtenguliwa anakiri kushiriki operation za maporini katika wilaya kadhaa. Je, zilikuwa zipo hizo? Haziwezi kuwa ni za kuiba kura kwa sababu madiwani walipita bila kupingwa. Jinai haiozi, utenguzi ufutwe na uchaguzi. Tatu, kama DC katenguliwa kwa kusema uongo, taifa haliko salama. Kama katenguliwa kwa kusema ukweli usiotakiwa kusemwa, taifa liko salama zaidi. Ukweli na uongo wa DC mtenguliwa ndicho kiini cha kifo cha 4R. Walioteka 4R na kuzikataa sirini na hadharani hawawezi kumpenda kwa dhati muasisi wa 4R. Wanaochukia 4R hawawezi kupenda watu wanaonufaika na 4R. Anasema kutesana hata kuuana maporini ni matokeo ya kuzichukia 4R na muasisi wake. Hata ndani ya serikali na chama tawala, wapenzi wa 4R wako hata lini. Namba 5, ushahidi wa DC mtenguliwa unasambaratishwa uhalali wa TAMISEMI na tume huru kusimamia uchaguzi kwa uhuru na haki kwa sababu mapori yapo, tusishupaze shingo. Naona msururu mrefu wanaosubiri kumwaga siri zaidi. Najiuliza nani alimrekodi na kurusha klipu hii? Hiyo pia ni dalili ya ugomvi ndani ya chama na serikali kati ya watekaji na watetezi wa 4R. Mheshimiwa Rais asiishie kutengua waropokaji, hata kama wa chama asiishie kukanusha wanaojidai kuteka au kutishia kutumia dola kukimbia na masanduku kinachowasha. Waropokaji hatukijui, lakini kwa hakika waropokaji hawa ni maadui wa CCM kuliko wapinzani. Hiki ndicho alichokiriposti GODBLESS LEMA kutoka kwa Askofu Benson Kalikawe Bongoza juu ya kile ambacho kimetokea kwa DC ambaye ametenguliwa Marco Henry Ngumbi. Sasa comment zimekuwa nyingi sana juu ya hii, nataka nikusomea baadhi yao. Anasema nitailinda kura yangu kwa gharama yoyote. Anasema mwisho wa ubaya ni aibu. CCM ndiyo itahusika kuliangamiza hili taifa na kuingia katika historia ya umwagaji damu. Anasema Samia Suluhu alijipambanua kuja tofauti na mwenda zake baada ya kutoka kuona demokrasia inatamalaki kwenye kipindi chake. Nilipenda hiyo, but utamu wa madaraka na ushauri mbaya anaopewa na walio karibu yake, ameanza kuvunja 4R zake yeye mwenyewe. Washauri wabaya wamempoteza bi mkubwa. Anasema giza haliwezi kuishinda nuru. Anasema baba askofu Bangoza na kusalimu kwa jina la Yesu. Umri wako umeamua kuutumia kama tiba, umeamua na uliamua toka wakati wa ujana wako kumtumikia Mungu. Baba, tumika sawasawa na kiapo chako. Mungu atalipa gharama zote za maumivu yako kwa kizazi ya kitume. Watanzania tunakuombea. Mojawapo wa 4R ni R ni reconciliation, maridhiano. Kwa mtazamo wangu, Samia Suluhu yeye binafsi hayuko tayari utmost good faith kwa kipengele hiki. Kwenye dhana ya ile 4R alipaswa kuwaacha Watu waongee kwa uhuru kama sehemu ya toba yale yaliyopelekea kuwa na hiyo ara. Ukishakuwa mwaga damu za watu, iko siku akili zako inakuongoza kutamka ovyo matendo yako ukidhani uko sahihi. Anasema Baba Askofu Bangoza, Mungu akulinde tena akulinde. Anasema do my country. Anasema saluti Baba Askofu. Anasema huyo alianzisha hizo foara ndio bosi wao, hakuna linalofanyika bila yeye. Tuache unafiki na kusema ukweli kuwa yeye ndiye bosi na predecessors wake ndio walifanya hayo na yeye anaendeleza hayo kuendelea kushika dola. Anasema na haupo ujinga unaodumu milele, kimya kingi kina mshindo mkuu, ni jambo la muda tu. Huyu hapa anasema hii TLS ambayo tulihitaji miaka mingi, naamini kupitia makongamano haya tutapata majibu kwa nini serikali inateka watu. Jamaa amemjibu kuhusiana, anasema hatuogopi, sikiliza nchi sio okay. Anasema mtoto wa mwenzio ni wako, unapenda uwito mama wakati wewe ni mama yake Abduli na wana wenu watoto wa wenzenu hauoni. Anasema ni wako, unateka vijana wa Tanganyika kama kina Deus Soka, unaacha familia yako majonzi na lindi la machozi, alafu unatuita mbwa wapumbavu. Jamaa akaendelea kusema tena anasema utekaji wa pumbavu na kusema eti utekaji ni vijidrama. Anyway, wewe tukutane, ila mrudishe Soka na wenzako, acha ukatili. Jamaa amecomment anasema kwa nini suala la DC Kilaza limeshughulika faster sana, lakini suala la Deus Soka limechukua zaidi ya wiki mbili, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kushughulikia. Hapa inaonekana kuna mkono wa mtu mkubwa unahusika moja kwa moja. Anasema mtu mkubwa gani wakati inaeleweka maelezo kutoka juu? Anasema anayependa pambio za sifa kumbe alihifadhiwa mpaka uchaguzi upite. Anasema bado najiuliza video ya DC haikumaliza hata masaa mawili tayari akawa ameziona wiki mbili wa tatu wanazungumzia kuhusu Soka haoni. Anasema yani huyu mama okay, sawa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo wadau wamezisema juu ya hiki alichokiposti pia huyo mama. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo watu wengi wamekuwa wakiizungumza kuhusiana na alichokisema GODBLESS Lema, kunukuu yale aliyoyasema mchungaji Askofu Benson Kalikawe Bongaza, ambaye amesema mtekaji wa fuara kamatwa na kutenguliwa. Kwa hiyo hii imekuwa hivyo. What's your comment kwa upande wako pia? Tuachia hapo sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.